Wanasema samaki mkunje angali mbichi.
Ehe.
Sasa hivi kwa samaki wote tulionao ni wakavu, ukivunja anavunjika moja kwa moja. Ndio maana unaweza ukakuta mtoto anamjibu mama yake, unakaa pembeni unamuuliza jirani, huyo ni mama yake wa kumzaa? Anakuambia wa kumzaa mwenye. Ah, huyo ni mtoto wake wa kumzaa.
Na mtoto anakuwa, mama anakuwa hana sauti kwa mtoto kwa sababu sumu alishaitengeneza awali, si ndio?
Hana sauti. Au unamsemesha mtoto, anakutizama kuanzia juu mpaka chini, afu anasimama ananyamaza kimya.
Unajua kuna pointi moja ambayo kimsingi nafikiri haiko nje sana na hii mada.
Hakujibu lolote.
Ni kwamba kuna haja ya wazazi wakati mwingine kufundishwa au kuelekezwa au kukumbushwa haki za watoto.
Kuna haja. Ni kweli kabisa. Lakini unafahamu kwamba serikali yetu inafanya sana hivyo vitu.
Yes.
Na mpaka sasa hivi ukienda mashuleni kuna kada zote za walimu. Kada za waliojifunza haki za watoto, wanaojifunza jinsi ya kuongea na watoto ambao wanaona ni wagumu kiakili.
Psychologist au wana saikolojia.
Wana uwezo wa kuongea na mtoto ambao anamuona anatoka katika mazingira magumu. Umeona?
Na kama kwenye mashule kuna watu wa psychology, nafikiri itakuwa ni msaada sana kwenye mambo ya afya ya akili kwa watoto.
Na walimu wengi walioko mashuleni sasa hivi wanafundishwa tekniki zote za kudili na watoto wa aina zote. Ndio maana na wale ambao wako kwenye standard kubwa ya matatizo ya akili. Ndio maana siku hizi unaona kuna shule, hata shule za msingi sasa hivi kuna shule ambazo zinapokea watoto ambao wana ulemavu wa akili, wana ulemavu wa viungo na nini. Na ukiangalia hata serikali yetu sasa hivi nani, tuseme vitu vingi vimebadilika. Kila mahali ambapo kuna shule, kuna shule ambayo ina uwezo wa watoto wanaotembea vizuri na kwenye upande wa vyoo hata madarasa kuingia.
Wana consider pande zote mbili, Mtu ambaye ana ulemavu au hayuko vizuri kidogo na wale ambao wako kawaida, si ndio?
Pande zote. Ndio. Na hata ukiangalia pia hata sasa hivi hata kwenye hizi shule zetu kwa na hizi shule zetu za serikali zimezingatia sana hicho kitu.
So wito wako kwa wazazi juu ya kuadhibu watoto, nafikiri tuondoke na message ya leo kwamba usimwadhibu mtoto ukiwa
na hasira. Aidha hasira hiyo imesababishwa na mtoto,
Au changamoto za maisha,
changamoto za maisha, au wewe mwenyewe kwenye familia yako. Usimwadhibu mtoto. Hakuna kitu ambacho kina maumivu makali kama ile kuja kugundua kwamba umemwadhibu mtoto kwa wakati
kosa ambalo sio lake,
sio la kwake, na ukampa kipigo ambacho kwa wakati ule hakikustahili.
Okay,
Alafu ukaja ukakaa chini ukafikiria kwamba eti ni kwa sababu tu ameshika glasi, bahati mbaya ikakonyoka, ikapasuka. Anapata kipigo cha mbwa mwizi. Kibao cha mbwa mwizi. Au paka mwizi. Ulishamkuta paka mwizi ukamtia kibao ili asirudi tena. Paka wako unampenda lakini asizoee kula mezani. Si ndivyo?
Sawa. Jamani, hapa tunaondoka na mada hivi. Usimpige mtoto wakati ukiwa una hasira. Hasira za maisha yako, tenga muda, tafakari. Una hasira za mahusiano na mtu wako, kama ni mke wako au mmeo au ni mpenzi wako, tenga muda wa kuzungumza naye na sio kupeleka kwa watoto. Tutasababisha matatizo makubwa ya afya ya akili kwa watoto. Tuwe makini kwenye maeneo hayo.